Kwa hivyo itakapofika siku hiyo, nafsi zitakuwa na hofu, baadhi ya nafsi, qulubun, kuna baadhi ya nyoyo, yaumaidhin, siku hiyo, wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa, yani munzaijatun, zitakuwa na mfadhaiko, msononeko wa hali ya juu, min shiddati ma tarahu, kutokana na ukubwa wa yale wanayoyaona. Du, kumbe mambo yako hivi. Watasma'u, na yale mambo wanayoyasikia, kamata huyo, piga, peleka huyu, sukuma, peleka motoni, nenda fanya hivi. Wanasikia vishindo vya hali ya juu, mvumo wa moto wa Jahannam wanausikia kisawasawa. Kwa yale wanayoyasikia na wale wanayoyaona, mambo makubwa sana. Wengine wamefufuliwa, wanatembea kwa nyuso zao, wengine wanatoka katika makaburi yao wamepewa makucha ya chuma, wanajiparura nyuso zao, wengine wanatoka katika mtindo fulani, wengine wanatoka katika nyuso zao weusi weusi, kwa maana ya weusi. Watu wanakwenda mbele ya Mola wao wanang'ara, Waislamu, kwa sababu ya kutia udhu sana. Basi kuna baadhi ya watu watafufuka, ile athari ya udhu kwa wao haifai kitu. Watu wa bid'a, watu wazushi wakifufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu wanafufuka katika hali hii weusi. Naam, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yauma tabyaddu wujuh wataswaddu wujuh, siku hiyo zitapiga weupe. Kuna baadhi ya nyuso zinang'ara, zinapendeza, lakini kuna baadhi ya nyuso wataswaddu wujuh, na kuna baadhi ya nyuso zitakuwa nyeusi sana, hujapata kuona. Nani na nani? Abdullah ibn Abbas anasema yauma tabyaddu wujuhu ahli sunna, siku hiyo zitang'ara na kupiga weupe nyuso za ahli sunna. Ni bishara njema kwa kila Muislamu aliyefungamanisha maisha yake na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watafufuliwa wanang'ara. Wataswaddu wujuhu ahli albid'a, na zitapiga weusi nyuso za ahlul bid'a. Sasa hapo tunafufuliwa, kuna hali tofauti tofauti. Walaji riba watafufuliwa vile wanavyofufuliwa kutoka katika makaburi yao, kama unavyomwona mtu kapandisha shetani, kama unavyomwona mtu kapandisha shetani akisimama anaanguka chini, anajipiga na biambaza, akaenda kagaragara huku, ni tatizo, kapandisha shetani. Hivyo ndivyo ambavyo kuna baadhi ya watu wanatoka katika makaburi yao hivyo vile anafufuka, basi pum, pum, kajipiga kaenda mpaka mbele ya Mola wake. Wengine wanatoka sampuli za wasengenyaji, alibali kila mmoja anatoka kwa mujibu wa hali yake, na wengine wanatoka na labbaik allahumma labbaik, wajua hawa wamekufa katika ibada hija washairimia, wengine hivi, wengine hivi. Ndio kwa hivyo yale mambo watakayoyaona watu waovu wanadu fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, basi ndiyo qulubun, kuna baadhi ya nyoyo yaumaidhin, siku hiyo, wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa kwa yale watakayoyaona na yale watakayoyasikia. Absaruha, yale macho yao hao watu wenye nyoyo zilizojaa na hofu na mfadhaiko, absaruha, yale macho yao khashi'atun, yatakuwa ni madogo, ni dhalili sana. Yani watu ambao wadogo wanaona haya, hawajui hata nyuso zao wazipeleke wapi. Kila wakitizama julikana wamefufuka na alama mbaya, kwa sababu mla riba akifufuka tutamuona anafufuka hivi. Hawa walaji riba, hawa wasengenyaji, hawa, kila mmoja ana sampuli yake ya kufufuka katika waovu, katika makaburi yao. Ndivyo Mwenyezi Mungu anasema alladhina yakuluna riba, wale ambao wanakula riba, la yaqumuna, hawatosimama kutoka katika makaburi yao, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, isipokuwa watakavyotoka ni kama vile ambavyo anavyopiga, anavyoanguka chini na kujipiga na chini mtu ambaye amepandwa na shetani, amepata mas ash-shaytan. Dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba, yanawafika haya kwa sababu huko duniani walisema biashara ni mfano wa riba, lakini uhakika wa mambo ulivyo, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu kahalalisha kufanya biashara ya halali na ameharamisha riba. Hawa walikuwa wanakula riba pasi na kuogopa, pasi na kuona haya, na wanaila kwa matonge, kwa matonge kabisa. Bas absaruha khashi'a, yale macho yao yatakuwa ni dhalili sana, madogo sana. Ai Yani dhalilatun haqiratun, macho yatakuwa ni dhalili, yatakuwa yani haqira, ni madogo sana. Qad malaka qulubahumul khawfu, zimemilikiwa nyoyo zao na hofu. Yani qad malaka qulubahumul khawfu, zimejaa, zimemilikiwa nyoyo zao na hofu kubwa. Wa adhala afidatahum alfaza'u, na imedhalilisha, imetia unyonge afidatahum, ile nyoyo zao, alfaza'u, ule mfadhaiko watakaokuwa nao. Yani mfadhaiko watakaokuwa nao utatia unyonge katika nyoyo zao. Kadhalika hofu watakayokuwa nayo itakuwa ni kubwa sana, imejaa na kumiliki vifua vyao. Wa ghalaba alaihim taassufu, na yatawazidi juu yao manunguniko. Watanungunika sana, watalia sana, lakini haya ni majuto ambayo hayasaidii chochote. Wa ghalaba alaihim, na yatawazidi juu yao ataassufu, yale masikitiko na manunguniko. Wastaulat alaihim alhasratu, na zitatawala juu yao hasara na majuto. Bimaana watakuwa na hali mbaya juu ya mbaya, mioyo inanungunika, nyuso zimesaujika, macho dhalili, alimradi wanatoka katika makaburi yao na kila aina ya hali mbaya, waliyadhu billah. Haya yote Mwenyezi Mungu anayaeleza ili wale ambao wametajwa katika sura iliyopita huko Suratul Nabai wenye kukanusha habari za kufufuliwa waelewe mambo yapo na yatatokea katika mtindo huu. Sasa kama bado mtu atakuwa anafanya maskhara, hakuna kufufuliwa, hakuna kufufuliwa, basi kwa kukataa huko kufufuliwa ikawa yeye ndo hajiandai na akhera, basi aelewe vizuri kwamba mambo yapo na yatakuwa hivi. Anasema absaruha khashi'a, macho yao yatakuwa ni dhalili sana, ni madogo sana. Yaquluna, wao walikuwa wanasema huko duniani, duniani kila wakiambiwa kiyama kipo, mtafufuliwa, siku inakuja, yaquluna, wao walikuwa wanasema, ai, yaani wanaosema hapa alkufaru ni makafiri, fi dunia, huko duniani huko walikuwa wanasema ala wajhi takdhibi, kwa namna ya kukadhibisha maneno ya Mwenyezi Mungu, kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, walikuwa wanasema hivi ili wapinge. Wanasema aidha kunna, je, hivi pindi sisi tutakapokuwa idhaman, ni mifupa, nakhiratan, iliyosagika sagika, iliyovurugika vurugika. Yani wanajenga hoja, wanajenga swali, tupisheni siewe. Hivi mtu kishafukiwa katika kaburi, miaka nenda miaka rudi, mfupa ushavurugika, ushasagika sagika, aidha kunna, hivi pale tutakapokuwa idhaman nakhiratan, mifupa iliyokwishavurugika, hivi tena hapo baadaye ndo tuje tufufuliwe tena? Mnatupeleka spidi. Ndiyo mmoja katika wao alikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kufukua katika kaburi fulani lililozikwa muda mrefu. Anakuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na unga wa mfupa wa yule maiti aliyezikwa pale, mifupa ishavurugika vurugika. Anakuja nao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Muhammad, tueleze mpaka tuelewe kwenye vichwa vyetu hii ajenda unayoieneza kwa walimwengu na kuharibu fikra za watu. Kuna akhera, kuna hera, kuna kufufuliwa baada ya kufa. Fikra hizi unazozijaza katika vichwa vya watu, Muhammad, unga huu unauona huu ni mfupa tumeufukua kwenye kaburi huu. Hebu tueleze mpaka tuelewe. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani anaye mwenye uwezo wa kuhuisha mfupa huu akaurudisha tena hali ya kuwa ushasagika sagika, ushavurugika vurugika? Mwenyezi Mungu anajibu kwa wepesi kabisa, qul, Muhammad waambie haraka sana, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakaye uhuisha mfupa huu uliovurugika akaurudisha ukawa mzima ni yule aliyeuumba mara ya mwanzo. Huu mfupa ulikuwa haupo, huu ilikuwa ni maji ya manii tu. Kwenye maji ya manii hapo hapo ndo yakatoka mifupa.
Hapo hapo yakatoka macho, hapo hapo ukatoka moyo, hapo hapo kikatoka kila kitu. Mpaka sasa hivi mjeuri anakataa kufufuliwa. Mpaka sasa hivi ujeuri wote huu ni kwamba asili ni maji ya manii tu basi. Maji ya manii ambayo mtu akiweka mkononi mwake hata harufu pengine haimpendezi, ona inanuka, tupilia mbali. Basi hayo ndipo hapo Mwenyezi Mungu katoa mfupa. Sasa leo mfupa ule ushavurugika, ashindwe kuurudisha tena jalla jalalu. Basi anawajibu kukuambia qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, waambie atauhuisha na kuurudisha mfupa huo yule yule aliyeuanzisha akauumba kwa mara ya kwanza. Bas yaquluna, hawa makafiri walikuwa wanasema huko duniani, ala wajhi takdhibi, kwa namna ya kukadhibisha na kumpinga mtume wa Mwenyezi Mungu, wanasema aidha kunna, hivi tutakapokuwa, idhaman, ni mifupa, nakhiratan, iliyokwisha sagika sagika na kuvurugika vurugika, ai yani baliyatan fattata, mifupa ambayo ni balia imekwisha oza, fattatan imekwisha sagika sagika. Ndiyo maana ya hili neno nakhiratan, balia, mifupa ishaoza, fattatan imekwisha sagika sagika na kuvurugika. Hivi tutakapokuwa katika steji hiyo huko makaburini mwetu, ndiyo kuna mwingine atakayeweza kuturudisha tena juu? Maneno hayo waliyasema ili kupinga ukweli. Aidha kunna idhaman nakhira, hakadha yaquluna, wanasema aidha kunna idhaman nakhira, yani baliyatan. Qalu, wakasema tilka idhan karratun khasira, huo ni mrejesho ambao ndani yake una hasara. Wa qabla dhalik yaqulun, walikuwa wanasema a inna lamarduduna, ye hivi sisi tutarejeshwa tena, fil hafira, katika uhai mwingine upya. Alhafira yani ni ile hali ya mwanzo. Maana ya alhafira ni ile hali ambayo alikuwa nayo mtu mwanzo. Kwa hivyo swali hili walikuwa wanauliza washirikina kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama na waumini, lakini kwa malengo ya kukadhibisha. Walikuwa wanasema yaquluna, walikuwa wanasema a inna lamarduduna, je, hivi sisi tutakuwa ni wenye kurejeshwa tena, fil hafirati, katika ile ile hali tuliyokuwa nayo mwanzo. Manake mwanzo mtu ni mzima hivi sasa duniani, anakwenda anakamata jembe analima. Kwa hivyo baada ya kufa, hivi kweli inawezekana tukarejeshwa tena katika ile hali tuliyokuwa nayo mwanzo? Tuelewana vizuri? Alhafira. Kisha akasema aidha kunna, pindi tutakapokuwa, idhaman, ni mifupa, nakhiratan, iliyokwisha sagika sagika, iliyokwisha oza, kuvurugika vurugika. Qalu, wakasema kama tutarejeshwa tena baada ya yote hayo ya kuvurugika vurugika kiwiliwili cha mwanadamu na kusagika sagika, kama tutarejeshwa. Qalu, wakasema tilka idhan karratun khasira, kwa hivyo huo utakuwa ni mrejesho wenye hasara sana. Angalia watu wenye wanavyozungumza maneno ya kejeli kwamba wanajua wenyewe kwamba wao ni waovu, wanalewa, wanazini, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, kisha washaambia basi muabuduni, acheni hizo, wanakataa. Sasa wanasema kama kurejeshwa kupo basi tushakula hasara baba. Ndo maana kama zile lugha za kihuni, wewe utapigwa sana, basi wewe utapigwa sana, basi wewe mlevi, wewe mzinifu, mchawi, wewe utapigwa sana. Yani kejeli ile wanafanya. Kama ipo hiyo kurejeshwa, basi karratun khasira, huo ni mrejesho ambao umejaa hasara, tushakula hasara sisi. Basi kama mnalijua hilo, kwa nini msifanye? Maanake akili ya kibinadamu ya kawaida inahukumu hivi: ni bora mtu awe mtiifu kisha afe, halafu hayo yanayozungumzwa kwamba yatatokea iwe hakuna. Hujapoteza kitu duniani, umeishi kwa wema na huko ndo hamna kitu, hujapoteza. Lakini kuliko ukakanusha ukaishi kwa uovu kisha ukenda ukayakuta haya ambayo yameahidiwa, hapa ndo umepoteza. Na huo ndo inaitwa karratun khasira, mrejesho wa hasara. Anasema qalu, wakasema Kwa namna ya kejeli na istihzai, kama tutarejeshwa kweli, idhan karratun tilka idhan karratun khasira, huo utakuwa ni mrejesho uliojaa hasara ndani yake. Ai, yani istabadu, wao wakalipeleka mbali. Istabadu, wakaona hilo jambo liko mbali. An yab'athahumullahu, kuja kuwafufua wao Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Wayuidahum, na kuwarejesha tena, baada ma kanu, baada ya kwamba wao walikwisha kuwa idhaman nakhiratan, ni mifupa iliyosagika sagika. Wakaliona hilo jambo liko mbali na wakazungumza kwa kejeli, kama mifupa itarudishwa tena tuje tena, tushakula hasara sisi wenyewe. Wanaona kwamba ile jambo haliwezekani, liko mbali sana. Anasema jahlan minhum biqudratillah, kwa ujinga wao, kwa kule kutokuzijua kwao nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jahlan minhum, kwa ule ujinga wao, biqudratillahi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, watajarriyan alaihi, na kule kuwa ujasiri mkubwa dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani manake mpaka kiumbe akafika kuyasema maneno haya, huu ni ujasiri wa hali ya juu kwamba Mwenyezi Mungu hawezi, na overconfidence kwamba hawezi kufufua. Tajarriyan alayhi. Sema qala Allah, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi bayani, katika kubainisha suhulati hadha al-amri, uwepesi wa jambo hili. Tushasema sana huko nyuma tunakotoka, Mwenyezi Mungu kwenye jambo la kufufua hataki maskhara hata kidogo. Amefika kusema katika baadhi ya sura kuonyesha uwepesi wa kufufua, ambia ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, wallahi haikuwa kule kukuumbeni viumbe nyote na kukufufueni nyote isipokuwa ni kama nafsi moja tu. Yani uzito na wepesi wa jambo hili. Vuta katika picha yako viumbe toka Adamu mpaka kitakachokuja mwisho. Kama wewe unaona ndio jambo hilo zito, mwenyewe anasema hakuna wepesi kama jambo hili. Yaani kukuumbeni nyote na kukufufueni nyote ni kana kwamba nimeumba nafsi moja, nimeiua kisha nikaifufua nafsi moja hiyo. Simple kabisa. Anasema qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu fi bayani, katika kubainisha suhulati hadha al-amr, uwepesi na ulaini wa hili jambo. Hili jambo ni dogo sana ambalo nyie mwaliona liko mbali, mfupa ushavurugika, kuja kurudishwa tena kwa mara ya pili. Akasema fa innama, kwa hakika si vinginevyo, hiya zajratun wahida, huo ni ukelele mmoja tu basi. Ndio ile azajra ni ile tuliyosema baragumu la mara ya pili lile ambalo linaitwa arradifa, tatba'uha arradifa, itafuatia baragumu la mara ya pili ambao huo ni ukelele utakaotoka kwa huyo malaika Israfil ambaye yeye amepewa kazi hiyo kupuliza. Ni ukelele mmoja tu. Baada tu ya kupulizwa ukelele huo, kila kilichopo katika ardhi, kila kilichooza, kila kilichosagika kitasikia ukelele huo. Anasema fa innama, kwa hakika si vinginevyo, hiya zajratun wahida, huo ni ukelele mmoja tu, zajratun wahida, yunfakhu fi suri, utakaopulizwa katika hilo baragumu. Kipulizwa mara moja katika hilo baragumu, fa idha alkhalaiqu kulluhum, tahamaki viumbe wote wa mwanzo na wa mwisho, bisahira, wapo katika mgongo wa ardhi. Asahira manake ni huu mgongo wa ardhi ambao tunauona hivi sasa. Innama hiya zajratun wahida, kwa hakika si vinginevyo huo ni ukelele mmoja tu utakaopulizwa katika baragumu na malaika Israfil. Ukisha kupulizwa ukelele huo, fa idhahum, tahamaki wao viumbe. Idha manake ni ghafla moja. Idha, tahamaki ghafla moja, hum, wao viumbe wote, bisahirati, wapo katika mgongo wa ardhi. Kisha wakijikuta hapo juu ya mgongo wa ardhi, waanze kuleta maswali yasiyokuwa na kichwa na miguu. Man ba'athana min marqadina, waje waseme ni nani aliyetutoa katika malalo yetu? Yesu mlikataa kwamba hichi kitu hakipo, mbona mashangaa tena? Ndio.
Wakisha kutolewa katika makaburi yao, waje waseme man ba'athana min marqadina, ni nani aliyetutoa katika malalo yetu? Hapo ndipo itakapotoka sauti waambiwe hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun, haya ndo yale aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, iko siku mtafufuliwa, ndo haya. Wa sadaqa almursaluna, na wamesema kweli mitume walipokuja kukwambieni jiandaeni, iko siku inakuja mtafufuliwa. Wema wakalipwa kwa mema yao na waovu wakalipwa kwa maovu yao. Hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Kwa hivyo fa idha hum bisahira, tahamaki wote viumbe wapo katika mgongo wa ardhi. Ai asahira maana yake ala wajhi lardhi, juu ya huu uso wa ardhi unaoonekana hivi sasa. Qiyamun yanduruna, wamesimama wanaangalia huku na kule. Fayajma'uhumullahu, atawakusanya Mwenyezi Mungu, wayaqdhi bainahum, na atahukumu baina yao, bihukmihi aladli, kwa hukumu yake yenye uadilifu, wayujazihim, na atawalipa kila mmoja kwa mujibu wa matendo yake. Mwema atalipa kwa wema, na kama amekwenda na wema mbele ya Mwenyezi Mungu, basi mbele ya Mwenyezi Mungu afahamu vizuri, wema mmoja unaanza kulipwa kwa 10. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na wema mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu, basi malipo yake yanaanzia kwa 10. Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, na atakayekuja na uovu mmoja hatolipwa isipokuwa hivyo hivyo. Uovu mmoja kwa moja, lakini wema mmoja kwa 10. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulipa. Na kuna baadhi ya aya anasema wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humwongezea amtakaye. Hiyo kuanzia 10, hiyo ndo kiwango cha chini hiyo. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwa mfano wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin, ni kama mfano wa mkulima aliyechukua punje moja tu, mathalan punje ya mtama au punje ya ngano, akaifukia katika ardhi, au punje ya mtama, ambatat sab'a sanabila, punje ile ikaja ikaotesha mti, ule mti ukatoa mashuke 7. Fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, mi'atu habba, ndani yake kuna punje 100. Yeye kachukua punje moja tu ya mtama kaifukia kwenye ardhi kama ndiyo mbegu yake. Mti ukaota ukatoa mashuke 7, katika kila shuke moja kuna punje za mtama 100. Maana yake yeye kampa Mwenyezi Mungu moja, Mwenyezi Mungu kampa 700. Na hapo sio mwisho, wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu anamuongezea amtakaye pale anapoifanya ile ibada kwa kiasi cha uchamungu wake, kwa kiasi cha ikhlas alionayo wakati anaifanya ile ibada, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomuongezea mja wake katika malipo. Kwa hivyo Allah atahukumu baina ya viumbe wake kwa uadilifu na atawalipa wote. Hiki kilikuwa ndiyo kipande cha mwanzo cha Suratun Naziati, kipande cha mwanzo ambacho kimebeba aya nambari 14 pale Mwenyezi Mungu alipoleta viapo, na tumetoa faida kwamba hukumu ya viapo kwa Waislamu, haruhusiki mtu kuapa kwa kutaja jina lingine lolote isipokuwa ataje jina la Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuapa kutaja jina lolote katika majina ya viumbe wake. Kadhalika ndani ya aya hizi tumesoma kuna kuthibitishwa jambo la kufufuliwa kwamba viumbe watafufuka. Wakati gani? Mwenyezi Mungu anasema msiwe na papara. Yauma tarjufu, siku ya kwanza kiyama kinaanza hivi, kiyama kinaanza hivi. Yauma tarjufu, siku kitakapoharibu kila kitu. Arrajifatu, lile baragumu la mwanzo likipigwa ile ulimwengu utatikisika. Ndio hapo ile idha zulzilatil ardu zilzalaha, ulimwengu utatikisika, ardhi itatikisika, kutakuwa na mvurugiko mkubwa sana. Anasema tatba'uha radifa, litafuatiwa na baragumu la pili la kufufua viumbe baada ya miaka 40 kupita. Kulubun, baada ya kufufuliwa viumbe kuna baadhi ya nyoyo za wanadamu, yaumaidhin, siku hiyo ya kiyama ya kufufuliwa, wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa sana. Absaruha, yale macho yao, Watu hao khashi'atun, yatakuwa ni dhalili, ni macho madogo sana yaliyojaa haya, kama mtu alifumaniwa na mke wa mtu mdogo kweli kweli. Yaquluna, hawa walikuwa wanasema huko duniani, a inna, hivi sisi kweli, lamarduduna, tutarejeshwa, fil hafira, katika ile hali ya mwanzo tulivyokuwa mwanzo kabla hatujafa, tufufuliwe tena mtu na kiwiliwili chake vile vile, huyu Muhamedi, huyu Bakari, huyu hivi hivi. Wanaliona ile jambo litakuwa mbali sana, mwili ushaoza, ushatambaliwa na mafunza katika kaburi. A inna lamarduduna fil hafira a idha kunna, hivi pindi tutakapokuwa uko makaburini mwetu, idha kunna, pindi tutakapokuwa, idhaman, ni mifupa mitupu, tena mifupa yenyewe nakiratan, iliyokwisha oza na kusagika sagika. Tutakapokuwa hivyo tutarejeshwa tena kama tulivyokuwa mwanzo. Qalu, wakasema, tilka, jambo hilo, idhan, kama litatokea kweli, basi karratun khasira, huo ni mrejesho uliojaa hasara kwetu sisi. Maanake ndio hatujamwabudu Mungu, maanake tumefanya maovu. Kama tutarejeshwa kweli, do tumeumbuka. Anasema Mwenyezi Mungu kuonyesha wepesi wa jambo hilo, fa innama, kwa hakika si vinginevyo, hiya zajratun wahida, kinachosuburiwa bwana ni kitu kimoja tu, huo ni ukelele mmoja tu, lile baragumu la mara ya pili litakapopulizwa, fa idha, tahamaki ghafla moja, hum, wao viumbe wote, bisahirati, watakuwa katika asahira, yani eneo la mgongo wa ardhi, wamekuja juu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingia kuzungumza na mtume wake sallallahu alayhi wasallama kwa njia ya mawaidha. Anamwambia, hal ataka hadithu Musa, je, mtume wangu na ewe Muislamu unayesoma Qur'ani, je, ishawahi kukujia wewe habari ya Nabii Musa? Nabii Musa ndiye ambaye katika manabii peke yake aliochukua nafasi kubwa katika kuzungumzwa katika Qur'ani, yeye na watu wake, yeye na Firauni, yaani kesi kubwa mpaka kuna aya katika Qur'ani inasema hivi, inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani israila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Hii ni aya. Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'ani hii utaikuta ndani yake sana inaelezea visa vya Bani Israil, matukio mingi wao walipokuwa wakikhalifiana na nabii wao na Nabii Musa. Kwa hivyo Nabii Musa na watu wake Bani Israil, Nabii Musa na Firaun, Nabii Musa kadha kadha kadha, amezungumzwa sana. Pana mazingatio makubwa katika kisa cha Nabii Musa kwa waumini, vipi wapate ujasiri pindi wanaposhikamana na haki, kama ambavyo Musa alivyofanikiwa kuokoka kupita katika bahari aliposhikamana na haki pamoja na watu wake. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anainusuru haki pahala ambapo huwezi kutegemea kwamba hapa tutapata nusra. Watu wamefika katika ukingo wa bahari, wanamwambia Musa, inna la mudrakun, Musa umetuleta huku, Firauni na jeshi lake wanakuja, washatukamata sasa. Qala kalla, Musa anawaambia hapana, hapana, hawezi kutupata wale. Inna ma'iya rabbi sayhadin, mimi nina Mola wangu ataniongoza nini cha kufanya. Naam, Mungu anamwambia Musa, idrib bi'asaka al-bahr, piga kwa fimbo yako bahari, pigo moja tu. Alipopiga fanfalaqa, bahari ikapasuka. Fakana kullu firqin kattawdi al-azim, ikawa kila upande wa bahari imekaa pande hivi. Na wanasema baadhi ya mufasirina, bahari ilipopigwa fimbo moja ilipasuka njia 12, kila kabila la wana wa Israeli likachagua njia yake likawa linapita. Kullu firqin kattawdi alazim. Ukikisoma vizuri sana kisa cha Nabii Musa, unajua pale uliposhika haki, unaiona imoto, mnateswa, mnasemwa, mnapigwa, mnakwenda huku na kule. Iko siku nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja, kama ambavyo ilifika wakati nusra ilitoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Musa kwa wana wa Israeli. Lakini vile vile tutapata mafundisho ya kwamba batil bwana, hata iwe na nguvu kiasi gani. Firauni alikuwa na jeshi kubwa mpaka akafika kujita Mungu, akafanya, akapiga, akachinja watoto, lengo Nabii Musa asizaliwe, kuja kuangusha ufalme wake. Wapi? Musa akazaliwa, akalelewa ndani ya nyumba ya Firauni.
Mwenyezi Mungu akitaka lake litakuwa hivi. Tukisoma hal ataka hadithu Musa, hii aya inatupeleka mbali sana. Kwa nini hal ataka hadithu Musa? Kwa nini isiwe hal ataka hadithu fulani? Hal ataka hadithu fulani? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, hal ataka hadithu Musa, je, imekujia wewe hadithi au kisa cha Nabii Musa? Anasema al-Imamu Saadi, yaqulu Allahu ta'ala linabiyihi Muhammad, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa nabii wake Muhammad, anamwambia hal ataka, je, imekujia wewe hadithu Musa, kile kisa cha Nabii Musa. Wa hadha al-istifhamu, na suala hili alilouliza Mwenyezi Mungu kumuuliza mtume wake, wa hadha alistifhamu, na suala hili ala amrin adhimin, ni juu ya jambo moja kubwa sana. Je, ushawahi kusikia habari ya Nabii Musa? Sheikh anasema hili suali ni suali linalokuja ala amrin adhim, juu ya jambo kubwa sana, mutahaqiqin wuqu'uhu, jambo ambalo ni hakika kutokezea kwake. Matukio haya yalipita, sio kwamba ni hadithi za paukwa pakawa kwamba inasemwa tu katika Qur'ani imepita imepita. La, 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 la. Ni hadithi ambazo mutahaqiqun wuqu'uhu, kutokezea kwake imetokezea kweli. Firauni alikuwepo, Musa alikuwepo, na matukio yote yanahadithiwa kwamba Firauni kazamishwa, watu wote wamekufa, yeye kaokoka. Haya mambo yametokea kweli. Tukio moja kubwa sana mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia Firauni siku anazama. Firauni akatamka maneno ambayo yaliashiria kana kwamba anasilimu. Ilipomjia haki ya kweli kweli, akasema amantu billadhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Alitamka maneno haya, mimi hivi sasa ninamuamini yule Mola ambaye wamemwamini wana wa Israeli na mimi ni katika Waislamu. Wakati huo anazama. Mwenyezi Mungu pale pale akatamka maneno kusema kwa ajili ya Firaun, anasema alana, wewe hivi sasa ndo unatamka maneno haya wewe. Waqad asaita qablu, na huko nyuma ushaasi wewe, wa kunta minal mufsidin, na wewe ulikuwa ni katika waharibifu, umemwaga damu wewe, umepiga, umetesa, umejita Mungu, umefanya vya kufanya wewe. Leo nanitamkia maneno haya mimi, ngoja nikuonyeshe. Falyauma nunajjika bibadanika. Haya maneno yamo katika Qur'ani haya. Mwenyezi Mungu anamwambia katika sura Yunus, leo tutauokoa mwili wako wewe peke yako. Watu wote hapa tazama hapa, wewe na kubakisha. Lengo la kukubakisha wewe litakuna liman khalfaka aya, ili wewe uwe kwa wale wanaokuja baada yako alama Mwenyezi Mungu yupo na ana nguvu. Na mja anapojitia ubabe hana uwezo wa kufurukuta siku Mwenyezi Mungu anapoamua kumkamata. Jite Mungu, jite nani, jite hivi, akiamua Mwenyezi Mungu kutia mkononi, dakika mbili tu. Litakuna liman khalfaka aya, ili wewe uwe kwa wale watakaokuja baada yako, uwe wewe ni aya. Watu waambiwe someni kisa cha Nabii Musa na Firaun muone mambo yalikuwaje. Lakini kwa masikitiko Mwenyezi Mungu anasema wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, wengi katika watu alama tunazoziweka wameghafilika nazo. Watu watakwenda wataonyeshwa, huu ndo mwili wa Firauni, huyu ndo Firauni huyu. Wataonyeshwa, watafika pale, watapiga naye picha, alafu akimaliza hamna mawaidha yote aliyopata. Pamoja na kwamba wana wa vyuoni wetu wa Kiislamu wamekhtalafiana kuthibiti kwamba ule mwili uliopo Misri ndio Firauni mwenyewe yule. Pana mzozo mkubwa na kila mmoja ana mashiko yake, lakini tujalie ndiye. Kwa mujibu wa wanavyuoni wengi, tujalie ndiye huyu ndo Firauni huyu. Wewe unakwenda unapata mawaidha gani? Wanakwenda watu kama watalii tu, wanakwenda watapiga picha, watafanya hivi, watafanya, alafu hamna lolote. Na pengine anapiga picha na sigara iko mdomoni hapo, anapiga picha hapo na sigara iko mdomoni, hamna mawaidha yote. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, wengi katika watu aya zetu wameghafilika nazo, hawapati mawaidha yoyote, hali ya kuwa pana mambo makubwa hapo.